Mbunge wa jimbo la Kongwa ambaye ni spika mstaafu Job Ndugai kwa niaba ya wananchi wa mji mdogo wa Kibaigwa wamelalamikia tatizo la kukatika kwa umeme mara kwa mara, hali inayopelekea kuingia hasara zaidi katika biashara zao kwa kuunguza vitu majumbani kwao na uzalishaji katika viwanda vidogo vya mafuta ya alizeti kushindwa kufanya kazi vizuri. Ndugai ameyasema hayo wakati wa mkutano wa shina namba 8 katika mji huo mdogo mbele ya katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo, wakitaka wasaidie kutatua tatizo hilo ambalo limedumu kwa muda mrefu.
Kwa sababu inaitwa jamu eh? Ina jamu. Sasa yani kwa siku ina jamu mara mbili, mara tatu. Ni usumbufu. Na ikijamu ukitoa lazima uchome, ufanye hivi, yani ni gharama kubwa uendeshaji katika umeme kutoka. Lakini tunashukuru serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mama Samia cheza cheza katika uzalishaji na wakati mwingine kukatika kutwa nzima. Hili jambo linaingilia sana uzalishaji hapa Kibaigwa kwa sababu ni mji wa viwanda kwa kweli. Lakini tatizo la umeme ni kubwa sana, hasa unapokuwa mdogo na viwanda vya alizeti vilivyo.
Tunachotaka ni kufanya mambo yanyooke, watu wasonge mbele. Tusitengeneze mambo kuwaumiza watu mpaka wanafanya nini? Nasema inafanyaje ile ya kufungua? Ina jamu. Mpaka mmekuja na msamiati wa jamu. Si jamu tunajua ni maziwa ukiyatikisa hivi unapata jamu. Kumbe huku jamu ni mambo ya alizeti na mashine. Kweli si kweli? Sasa ndiyo Tanzania hiyo, kila mahali kuna mambo yake. Sasa panda tuambie kwa uhakika na ukweli,
Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ni kweli kwamba kuna tatizo la umeme mdogo Kibaigwa. Hilo ni kweli, na sisi ni kweli kabisa, na sisi kama TANESCO tunafahamu kwamba umeme Kibaigwa na Kongwa ni mdogo, na muda unavyozidi kwenda, miaka inavyozidi kwenda, tatizo linakuwa kubwa.
Kibaigwa na Kongwa yote
Viwanda Kibaigwa ni vingi, na sisi kama TANESCO tunapoteza mapato. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mwaka 2020-2021 tuliomba bajeti ya kujenga kituo eneo la Narco Machenje. Pale Machenje kuna eneo lina eka kadhaa, tunatakiwa tujenge kituo chenye uwezo wa kufua umeme megawati 24.
kufua kupooza
Mahitaji ya sasa kupoza kutoka kwenye gridi kuja kwenye umeme wa matumizi. Sasa kwa mahitaji ya Kibaigwa ni megawati 5. Fedha zile hatukupata, Mheshimiwa Kiongozi, lakini mwaka jana, mwaka wa fedha uliopita, tukaomba pia, lakini hatukuweza kupewa. Tukaambiwa leteni andiko la hatua za dharura kuweza kusolve tatizo hili. Sisi tulipeleka andiko la bilioni 6.9. Mheshimiwa Kiongozi, tulipewa fedha na ninavyoongea mkandarasi ameshapatikana, wako wawili. Mkandarasi wa kwanza anaitwa State Grid, ambaye sasa kwa sasa hivi pale hakijengwi kituo, ni laini nyingine yenye uwezo mkubwa zaidi kutokea Zuzu inajengwa kilomita 70 kuja Mbande. Ikifika pale Mbande itawekwa transformer yenye uwezo wa kupandisha na au kushusha umeme unapokuwa mwingi au mdogo. Mkandarasi wa pili ambaye ataweka hiyo transformer anaitwa Central Electricals. Wote hao ni wakandarasi wazawa, na ninapoongea wanatakiwa wawe site, lakini wanasema wanamalizia manunuzi. Inapofika mwezi wa 10 mkataba ule utakuwa umekamilika. Tuna imani kwamba tatizo hili litakuwa limekamilika, kwa maana kwamba litakuwa limeisha. Sasa wakati huo suluhisho la kudumu litakuwa ni kile kituo cha Machenje pale Narco ambacho kinahitaji zaidi ya bilioni 75 ili kiweze kujengwa. Tunaomba Mheshimiwa, ikupendeza hilo nalo lichukue, utusaidie kupush, kwa sababu kupitia miradi ya gridi imara tumepewa hiyo bilioni 6.9. Lakini kama tukipata kituo pale, maana yake tutawapa nafasi wananchi wa Kibaigwa na Kongwa waweze kujitanua kwenye kuwekeza, na hivyo uchumi wa wilaya utaweza kupanda.
ni mwezi wa 10 tarehe 30.
Mimi nitamfuatilia hapa mjomba, tamuuliza kama umeme tayari mambo yamenyooka, na kama umeniambia mwezi wa 10 alafu ikaja ukaniambia ongeza kidogo, utakuwa unajiharibia mwenyewe. Umeniambia mwezi wa 10 na sisi tunategemea wa 10 mambo yabadilike.
Na uhakika
Sawa bwana?
ndiyo mheshimiwa.
Tumeshapewa bilioni 6.
Zipo bilioni 6.9.
Sawa. Haya, bilioni 7 hizo. Sawa, nafikiri wote mmesikia. Wangapi wako tayari kuvumilia kwa miezi mitatu hiyo? Wangapi hawako tayari kuvumilia kwa miezi mitatu? Maana yake mimi nataka wote tukubaliane pamoja. Lakini uvumilivu uwe kweli wa miezi mitatu na sio vingine.